Russia yaionya vikali Uingereza kuhusu kutumika makombora yake kuishambulia Crimea. Balozi wa Russia mjini London amesema kuwa eneo la Crimea ni sehemu ya ardhi ya shirikisho la Russia na shambulio lolote lile dhidi ya eneo hilo ambalo huenda likafanywa kwa kutumia makombora ya Uingereza litakuwa na matokeo mabaya kwa London. Kabla ya matamshi ya balozi huyo, waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu alikuwa amesema kuwa utawala wa kibaraka wa Ukraine unapanga njama za kushambulia ardhi ya Russia ikiwemo eneo la Crimea kwa kutumia makombora ya cruise ya Storm Shadow ya Uingereza. Amesema iwapo makombora hayo yatatumika kushambulia eneo la Crimea, maana yake itakuwa kushiriki kikamilifu na moja kwa moja Marekani na Uingereza katika vita vya Ukraine na zisilaumu Russia kwa hatua itakazochukua. Andrei Vladimirovich Kelin, balozi wa shirikisho la Russia mjini London, amesema Alhamis katika mahojiano aliyofanyiwa na television ya Sky News kwamba hawezi kusema kuwa Russia itakaa hivi hivi bila kujibu mashambulio dhidi ya Uingereza iwapo makombora yake yatatumika kushambulia eneo la Crimea la Russia. Amesema unaposikiliza matamshi ya waziri wa ulinzi wa Russia utaona kuwa kitu chochote kile kinaweza kutokea iwapo watawala wa Kiev watatumia makombora ya cruise ya Storm Shadow ya Uingereza kuishambulia Crimea. Balozi Kelin ameongeza kuwa viongozi wa Ukraine nao wanapaswa wazingatie majibu ya Russia iwapo wataishambulia Crimea, na kufafanua kwa kusema wanajeshi wa Russia wako katika ardhi ambazo zimejiunga rasmi na shirikisho la Russia na ni sehemu ya ardhi ya nchi hiyo kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Tangu vilipoanza vita kati ya Russia na Ukraine, nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zimefanya juhudi kubwa kupindukia kujaribu kuzuia kupata ushindi Russia katika vita hivyo. Hadi hivi sasa zimeshatumia makumi ya mabilioni ya dola kusheheneza Ukraine silaha za kila namna. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie kwamba ushirikiano wa kifedha baina ya Russia na Venezuela kwa upande wa sarafu ya dola Marekani umezidi kuwekwa kando. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amepongeza hatua ya nchi hiyo kujiunga na mfumo wa malipo wa Russia wa Mir, akiutaja utaratibu huo kuwa ni katika mkondo wa kuibuka kwa mtandao mpya na mbadala wa kifedha duniani wa kukabiliana na vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya Venezuela. Akizungumzia suala la kuibuka mfumo mipya ya malipo duniani, Maduro amesema Venezuela iliwekewa vikwazo vya kikatili visivyo vya haki na vya kihalifu, na Marekani na washirika wake walijaribu kuitenga Venezuela katika masuala ya kifedha, lakini sasa wanaunda mifumo mipya ya malipo na ya kifedha katika ulimwengu mpya. Suala la kukomesha utawala wa dola katika biashara ya kimataifa inazishughulisha nchi nyingi duniani, hasa nchi ambazo zinakabiliwa na vikwazo vizito vya kifedha na kibiashara vya Marekani. Marekani imetumia vibaya uwezo wa sarafu ya dola katika shughuli za biashara ili kuimarisha nafasi yake ya kiuchumi na kisiasa duniani, hasa katika miongo kadhaa ya karibuni. Katika suala hili, Washington inazinyanyasa na kuzikandamiza nchi ambazo hazifuati sera za Marekani kwa kutumia safari ya dola. Sera za kuadhibu na vikwazo vizito dhidi ya Venezuela, Russia, Iran, China na baadhi ya nchi nyingine zinatekelezwa katika mkondo huo. Vikwazo hivyo vimekuwa na ufanisi wa muda mfupi na kudhoofisha uchumi za baadhi ya nchi hizo. Hata hivyo, kuungana kwa walengwa wa vikwazo hivyo na juhudi za kutafuta sarafu mbadala wa dola katika shughuli na miamala ya kibiashara ya kimataifa zimeziwezesha nchi hizo kuunda mtandao mpya, sio tu kati yao wenyewe bali hata katika uwanja wa uchumi wa kimataifa, haswa katika miaka michache iliyopita. Kuanzishwa kundi la BRICS kwa lengo hilo na hasa ushirikiano kati ya Russia na China kwa ajili ya kufanya biashara kwa kutumia sarafu nyingine isiyo dola ya Marekani, ikiwa ni pamoja na yuan na rubo, ni miongoni mwa hatua zilizochukuliwa kukabiliana na sera za vikwazo za Marekani. Kirill Dmitriev, mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Russia RDIF, anasema kuundwa mfumo mmoja wa kifedha kati ya nchi mbalimbali kumeibua motisha kutumia safari za kitaifa kati ya nchi wanachama na kumekuwa sababu ya kuwepo ushirikiano thabiti wa kiuchumi na uhakika wa uwekezaji kutoka nje. Kwa hakika nchi mbalimbali hata nchi za Ulaya, waitifaki wa Marekani katika miaka hivi karibuni zimefikia hitimisho kwamba zinapaswa kutafuta na kutumia sarafu tofauti na mfumo wa sarafu ya dola Marekani. Katika uwanja wa uchumi wa kimataifa, kama ambavyo shughuli nyingi za kibiashara za nchi za Ulaya zinafanywa na kutumia safari ya euro, katika muktadha huu, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema hatupaswi kutegemea sarafu ya dola. Hivi sasa, sambamba na kuendelea vita nchini Ukraine na vikwazo vya Marekani na washirika wake dhidi ya Russia, Haja ya kuimarisha mfumo wa kifedha ambao hautegemei sarafu ya dola inaonekana zaidi kuliko hapo awali. Ben Stein, mkurugenzi wa uchumi wa kimataifa katika Baraza la Mahusiano ya Kigeni la Marekani, amedokeza kwamba mifumo mipya ya kutumia sarafu nyingine badala ya dola inaongezeka na kuboreka, na kusema China na Russia na hata washirika wa nchi za magharibi kama Uturuki na India wanataka kutumia sarafu zao za kitaifa katika biashara kwa mujibu wa maslahi yao. Kwa ujumla ni kuwa kukubalika fikra na sera kutupilia mbali safari ya dola katika kiwango cha biashara ya kimataifa kunazidi kuongezeka siku baada ya siku, na nchi mbalimbali zimetangaza utayarifu wao wa kujiunga na sera hiyo. Hatua ya nchi za Amerika ya Kusini kama vile Venezuela, Bolivia na Brazil ya kukaribisha mfumo wa kifedha wa Russia ukiwemo ule wa Mir inaweza kutathminiwa katika mkondo huu. Kwingineko ni kwamba Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin amepongeza hitaji la nchi hiyo la ndege zinazozalishwa nchini humo. Mahitaji ni makubwa, alisema katika mkutano huko Kazan juu ya kupanua uzalishaji wa ndege za kiraia. Kampuni zetu zinahitaji ndege za kisasa kwa ajili ya kusafirisha bidhaa na abiria. Tunahitaji mifano ndogo kwa safari za mikoani pamoja na ndege za masafa ya kati na marefu. Alisisitiza kuwa serikali inazingatia sana sekta ya usafiri wa anga. Hii ni tasnia ya kimkakati na uti wa mgongo, Mishustin alisema. Waziri mkuu alikumbuka kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali aliweka lengo la kuendeleza anga la Urusi pamoja na utengenezaji na uendeshaji wa ndege zilizotengenezwa na Urusi, ambayo ni muhimu sana nyakati ambazo usalama na faraja ya usafiri wa anga ya abiria imekuwa muhimu. Anasema inahitajika kupunguza utegemezi wa vifaa na vifaa vya kigeni, kuanza uzalishaji wa ndege za ndani na kupanua anuwai yake, Mishustin aliongeza. Mkurugenzi mkuu wa Tupolev Vadim Korolev mapema Alhamisi alisema kwamba mahitaji ya ndege za abiria za Tu-214 yanasimama katika vitengo 150 ifikapo 2032. Wakati hayo yakishika kasi, ni kupeleke katika uwanja wa kivita. Huko yako ambayo yamejiri, wacha ni kudokeze kwa uchache wake. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amemweleza Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi katika mkutano na wajumbe wa Baraza la Usalama. Akizungumza juu ya idadi ya watu ambao wamesaini mikataba na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, idadi ya watu wa kujitolea, na pia alitangaza takwimu za vifaa vilivyoharibiwa vya Kiukraine. Sasa nakuletea majumuisho ya kauli kuu za waziri huyo. Kuhusu upinzani wa Kiukraine, anasema jeshi la Ukraine lilipata hasara kubwa katika siku 16 zilizopita za operesheni za mapigano, ambapo nikimnukuu anasema adui amepunguza shughuli zake kwa sasa, anajipanga upya. Adui bado ana nguvu ya kufanya vitendo vya kukera zaidi licha ya hasara kubwa katika vifaa na wafanyakazi. Wanajeshi wa Urusi wanajiandaa kwa mashambulizi ya Kiukraine. Anasema maandalizi yanaendelea kwa hatua zaidi za kukera, ikiwa ni pamoja na zile za upande wetu. Kuhusu kujazwa tena kwa jeshi la Urusi, anasema kila siku wastani wa wanajeshi 1336 husaini mikataba ya kutumikia katika vikosi vya jeshi la Urusi. Kwa kweli jeshi hupokea watu kila siku. Juu ya uundaji wa hifadhi, anasema vikosi vya jeshi la Urusi vinaunda hifadhi kikamilifu katika vifaa na wafanyakazi. Kufikia leo watu 114,000 wameorodheshwa chini ya mikataba ya moja kwa moja, pamoja na wengine 52,000 ni watu wa kujitolea. Uundaji wa akiba ya jeshi la Urusi kama sehemu ya jeshi tofauti itakamilika mwishoni mwa Juni. Kuhusu vifaa vya Kiukraine, anasema idadi ya silaha zinazotengenezwa na nchi za kigeni zitakazowasilishwa Ukraine hazitaathiri sana shughuli za mapigano, hasa kwa kuzingatia ukweli kwamba magari mengi ni ya kizazi kilichopita. Wizara ya Ulinzi haioni vitisho vyovyote hapa. Vikosi vya jeshi la Urusi viliharibu vifaru 246 vya Ukraine, vikiwemo vifaru 13 vya Magharibi. Jumla mizinga 81 ilitolewa na nchi za Magharibi, ambapo 13 haikuwa na uwezo. Kati ya magari ya kivita yaliyotengenezwa Magharibi, 59 yalizimwa. Kati ya magari 109 mapigano ya Bradley yaliyotolewa kwa Kiev na Magharibi, 18 yaliondolewa kazini. Kwingineko, tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, ni kwamba vikosi vya wanajeshi vya Ukraine havikuweza kupata matokeo katika safu yoyote mashambulizi yake, lakini tayari vimepatwa na hasara kubwa, anasema Apti Alaudinov, naibu kamanda wa kikosi cha pili cha jeshi la Lugansk People's Republic, ambaye ni kamanda wa kitengo cha operesheni maalum cha Akhmat. Anasema adui hata hawajafikia safu yetu kuu ya ulinzi, lakini imepata majeruhi kwenye safu ya kwanza ambayo ni ya kutisha kwao. Chochote ambacho mtu yeyote atasema, Adui hajapata matokeo yoyote makubwa kwenye safu yoyote ambayo angeweza kuwasilisha kama ushindi katika mashambulizi haya. Badala yake idadi kubwa ya magari yameharibiwa. Tayari amepoteza idadi kubwa ya wapiganaji waliofunzwa katika majeruhi wasioweza kurejeshwa kazini na wale waliojeruhiwa vibaya, Alaudinov alisema kwenye TV ya Urusi Alhamis. Kulingana na kamanda huyo, vikosi vya Kiukraini vilikosea utayari na rasilimali za wapiganaji wa Urusi. Anasema kulikuwa na hisia kwamba kila mtu alipaswa kuacha silaha zao na kukimbia kwa sababu tu ya jinsi mashambulizi haya ya kupinga yalivyokuzwa kwenye mtandao. Na bila shaka mtu lazima aelewe kwamba adui hakutarajia majeshi yetu yameandaliwa vizuri sana. Adui pia alihesabu vibaya rasilimali yetu, maandalizi yetu, Alaudinov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.